Walikuwa na kazi na nafasi ya kutengeza maisha mema ya baadaye, lakini uraibu wa pombe uligharimu yote hayo na kuwafanya waraibu ambao hawakuweza kujikimu wao wenyewe na hata familia zao. Baadhi ya wafanyikazi wa umma waliopoteza kazi zao wakiwa miongoni mwa walionufaika na mpango wa kutoa matibabu kwa waraibu wa vileo. Na kama Mary Muoki anavyoarifu sasa, waraibu hawa wanataka serikali kuwarejeshea kazi.
Wakati ambapo kupata ajira kunazidi kuwa ni ngumu, kupata ajira katika utumishi wa umma kunazingatiwa na wengi kama kilele cha mafanikio na usalama wa kazi uliohakikishwa hadi kustaafu. Lakini kwa Bernard Kirui, afisa wa polisi, yote hayo aliyapoteza baada ya kulemewa na tamaa yake ya pombe.
I was good in my job as a police officer until way back in 2013, when I indulged in alcohol through experimentation, leading me to abscond my duties. Then I absented myself for 68 days because of this alcohol problem. I was then terminated from job.
Kirui anasema uraibu wake ulipita kiasi hata akawa hatari kwake na kwa jamii. Aliamua kujiunga na kituo cha matibabu cha kaunti ya Bomet kutafuta usaidizi. Bernard Kemboi pia alikuwa mwalimu wa shule ya upili. Uraibu wa vileo ukasababisha kusimamishwa kazi kwake.
Teacher, I had a weakness. My weakness that I have is that I used to take some one or two for the road. That is the beginning of my downfall. Fortunately, I could not sleep in the same room with money. Either money is outside or I'm outside or we are outside together when I have money, because I must go and take alcohol overnight.
Wawili hao ni sehemu ya takwimu za serikali zinazoonyesha kuwa theluthi moja ya watumishi wa umma nchini Kenya ni watumizi wa pombe na mihadarati. Serikali kupitia NACADA imeanzisha vituo mbalimbali kuwasaidia waraibu.
A large percentage of the people who are currently in session, most of them are professionals. We have doctors, we have teachers, we even have engineers. But the knowledge that they have cannot be put into good use because they have been affected by alcoholism or the abuse of the drugs.
Kemboi na Kirui wamekamilisha matibabu yao na wana matumaini kuwa waajiri wao watawarejesha kazini.
When I went back to them, they told me the only thing we can do for you is when you are fully reformed and prove to us that you are reformed, then we can take you back to class.
If I get chance to be reinstated back to police service, I will execute my duties excellently. Even if I transfer to even hot areas like Baringo, I will do to my best, and I'm bleeding totally in my heart if to reinstate me back to job.
Mary Muoki, Runinga ya Citizen.